Wangu, mbona umebadilika sana?
Unamaanisha nini kusema nimebadilika?
Ujue wewe ni tofauti sana na wa zamani.
Umedate na marafiki zangu wangapi?
Mke wangu, naomba unisamehe kwa hilo.
Kama ungekuwa unanipenda ungebaki na mimi tu, usingesubutu kwenda kutembea na marafiki zangu kwa sababu unanizalilisha. Na kama ni kunizalilisha umenizalilisha vya kutosha. Bora tu ungeenda kutembea na watu ambao siwafahamu, unatembea na marafiki zangu kabisa. Kwangu umepungukiwa nini? Nimekunyima nini?
Mke wangu, tambua bado mimi nakupenda. Na bado pia nahitaji uwepo wako kwangu. Please, usinifanyie hivyo lakini mama.
Sasa sikia nikwambie. Umeshaniumiza vya kutosha. Na kama nikuumia nimeumia kweli. Sawa? Sasa uniache nikanywe zangu hata bia 4.
Please, naomba unisamehe.
Unalingia nyumba yako, baki nayo tuone utafika wapi. Na kingine, uache mlango wazi na wahi kurudi.
Aibu niliyefanya mabaya, leo naiona aibu. Aibu yangu mie, naomba nisameni, nilidharau mengi kweli, tamaa.
Brother, mbona uko nje alafu na huu usiku, mbona naona kama una na mawazo?
Mke wangu,
Shemeji tena amefanyaje?
ujue mdogo wangu kuna vitu ambavyo niliwahi kumfanyiaga huko nyuma. Kwa hiyo kwa siku ya leo ameondoka, amekasirika, ameenda huko baa.
Hata kama ameondoka ndio unakufanya kweli unakaa nje kweli na usiku huu na baridi na mbu kweli. Sasa hata kama mapenzi yako hivi brother, mbona yanakutesa hivi? Eh? Tuingie hata ndani basi tukae umsikilizie hata kwenye makochi unaangalia hata TV.
Hamna, mimi namsubiria tu hapa hapa nje mdogo wangu, hata usijali. Wewe unaweza ukaingia tu ndani.
Hapana. Siwezi nikaondoka nikakuacha hapa brother. Kumbuka mimi nakupenda sana. Huyu mwanamke atatukuta huko. Alafu sasa huyu mwanamke mbona kama anakudharau kiasi hichi brother?
Ujue mdogo wangu, wewe bado mdogo. Kwa hiyo huwezi ukajua haya mambo, utayajua siku ukikua.
Sasa brother, unanifundisha nini sasa mdogo wako vitu kama hivi ninavyoona? Kwa hiyo unamsubiria mpaka anakuja sasa.
Ndio, wewe unaweza ukaingia ndani.
Aibu yangu naiona leo, mnisamee.
Sasa nisikilize wewe mkaka. Nimeamua kukutunuku hii zawadi ya penzi. Sio kwamba nakupenda. Nimefanya hivi kwa sababu ninalipa kisasi.
Kisasi?
Ndio.
Kisasi gani?
Mume wangu mimi aliamua kunichiti na marafiki zangu. Na ndio maana nilipokuwa pale baa niliona wewe unastahili kupewa hii zawadi. Na ndio maana nimeamua nikutunuku. Na sio kwa sababu labda nakupenda. Kwa hiyo mimi na wewe mazoea naomba yakate hapa hapa.
Inaonekana mmeo humpendi.
Sina maana hiyo kwamba simpendi. Mume wangu nampenda sana. Ila nilijikuta tu kwamba wewe ndo unastahili kupewa hii zawadi ili moyo wangu utulie.
Na kwa nini ujaribu kutuliza moyo wako kwa kutumia moyo wa mtu mwingine?
Kwani mimi na wewe tuna mahusiano? Sio kwamba nimechezea moyo wako kwa sababu hii kitu haitajirudia tena. Yaani imeanzia hapa na imeishia hapa pia. Kwa hiyo sioni kama kuna shida hapa.
Hata kama hakuna mahusiano, usijaribu kusolve tatizo kwa kutumia mtu mwingine. Leo umefanya kwangu kwa kusolve tatizo lako, kesho utakutana na mtu mwingine, hatakuwa kama mimi, kitakukuta kitu.
Sawa. Hata hivyo na mimi sitaji tuendelee tena. Kwa hiyo sitaji maneno mengi sana.
Basi isiwe kesi kwa sababu umenisaidia maisha.
Aibu yangu naiona leo, mnisameni aibu.
Tusizoeane. Nadhani umenielewa.
Najua nilikosea kweli, aibu. Nilitamani vya watu mie, aibu.
Yakimbilia mapenzi leo naona aibu, niliyefanya mabaya leo naiona aibu, aibu yangu mie, naomba